Kasamalu, by the way, tuko na Mwijaku wa Kenya. This time yuko Tanzania. My brother, how are you?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema.
Aha.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza umefika Tanzania au ushakuja mara kadhaa?
No, nimekuja bana na mtoto wa miaka 8 hapa. 8 years ago nilikuja nikapeana mimba nikaenda.
Ulikuwa unafanya mshigani wakati huo?
Ah, nilikuwa tu nakuja sidemu tu anakufanya unapanda ndege unakuja kumuona. Maneno ya mapenzi ngumu bwana, watu wanabadilisha dini kwa sababu ya mapenzi.
Ah. Eh.
Watu wanabadilisha jamii kwa sababu ya mapenzi. So ni mambo ya kimapenzi tu.
Yeah.
Yeah.
Mapenzi yalikuteka kijana.
Iliniteka bana.
Okay.
Ikaniweka chini nikakuja, alafu matokeo ya mapenzi ni mtoto. Tukapata mtoto, kitanda kizai haramu yuko, nitamuona hata leo ama kesho.
Utavuna ulichopanda by the way.
Yeah, nitavuna nilichopanda.
Sawa, karibu.
Yeah.
Bwana, jamani mcheshi sana. Mimi nimependa. Since nilivyokuona jana airport, mimi niliambiwa nije pale na Chief Godlove vile kwa bahati mbaya nilikuwa katika event mbalimbali za kazini.
Yeah.
So ikawa ngumu kufika pale.
Nashukuru.
Lakini nilipenda ukarimu wako pale airport.
Nashukuru.
Watanzania wamekufurahia. Unajua kama Watanzania wamekufurahia?
Yeah. Na unajua sijapata nafasi ya kuingia kwenye mitandao kwa vile nimekuja jana usiku nakumbuka, nikalala nikakuja hapa Crown. So nataka kuhakikisha, nataka kuona vile nitaanza kuingia kwenye mtandao pole pole.
Yeah.
Alafu mnanitumia linki bwana. Mbona mnaposti na mtumie linki?
Ah, lazima tukutumie.
Nitumieni linki kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, by the way, leo mkutana na Mwijaku hapo Crown.
Yes.
Mkawa mnazinguana nini vile vibe, mkutana pacha yako mama mzee mwago umegana mikwala sana.
Jamaa wangu sana namfurahia. You know, tumpe matunda kama bado angali hai ya kwamba Mwijaku remain the legend number one East and Central Africa kwa kukuwa mtu ambaye amefungua mipaka, amefanya sisi tumemuiga na tukafanya pia vile kunafaa. So we salute him, he's still the king in terms of uchawa. Unajua ndo kaanzisha bwana, tumpe tu maua yake.
East Africa au Tanzania peke yake kaanzisha?
No, East Africa, nikuulize uchawa hapa Kenya sisi tumekopi nani? Si Mwijaku tu. Yeah, so na ndo maana ukaona you can, unaweza sema hata hajatupa ati na hajatufungulia barabara, lakini mbona watu watuite Mwijaku wa Kenya? Inamaanisha hii ni ilikuwa ni yake, tumeicopy paste alafu tukaifanya. Yeah.
Imekupa manufaa yote kimkwanja Mwijaku wa Kenya.
Sana mtaji kwa wingi mwanangu, tunafanya maokoto kwa wingi. Yaani tunafanya alhamdulillah, tunaokota kabisa mwanangu. Tunaokota kwa viwanda, kwa wanasiasa, kila pale tunaokota. Maokoto iko mingi sana ndugu yangu. Hata hapa Tanzania naokota mwanangu. Hey, tutakuwa na Mwijaku pale Silent Ocean, tunaenda kufanya maokoto.
Eh bwana, kumbe ushapata dili Silent Ocean.
Shei, nimeambia Mwijaku, wewe uko pale kama ambassador, mimi lazima nikufuate pale, twende tutafute boss wa Silent Ocean, tupige kelele, tufanye maokoto. Na nataka kusema tu pale, wapige simu tu tutafanya maokoto. Mimi siwezi toka Tanzania bila hela bana. Nyinyi mnakuja mnaokota hela huko Nairobi, mnakuja nayo, mbona mimi nitoke mkono tupu? Atukue watu ambao tunaweza kufikiria bro. Yeah.
Unavyoona Mwijaku ni mtu wa namna gani baada ya kukutana naye? Nafikiri mara kwanza mna meet na Mwijaku by the way.
Yeah, it's first time we are meeting with Mwijaku. Tunashukuru Mwenyezi. Ndio huyo anapita.
Yule pale. Ungemwita hapo.
Ndio huyo pale anapita pale. Ndio huyo anapita pale. Eh? Yeah, mtu wangu wa karibu.
Ni mtu wa namna gani unavyomwona DC?
Eh? Mtu mzuri, mtu wa roho safi, mtu ana story mingi, ni mtu mwenye unaweza kumjudge kwenye mitandao, lakini trust me, you don't judge him kwenye mitandao. Ni mtu mwenye ana akili mingi. Ukimdhania ni mtu, ukimsikiliza vizuri na umuone vizuri, ni ako fresh tu, mbona kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni mtu mwenye akili nyingi sana.
Yeah.
Kitu gani kikubwa ambacho kimekufanya kipindi kile kidogo kama mwe na tafaruku na Mwijaku? Alikuwa namna tu kupandisha contact.
Ilikuwa tu ni kuingia kwenye tu, lazima tungechana Mwijaku, tungechana wazito wa bongo ndo tuingie kwenye market. Yeah, so lazima ilikuwa tu tunajaribu tuna penetrate aje tuingie Tanzania. Na tulimanage kuingia na tumeingia bana. So mnatuona kiki tumetoa kwenu.
Sema wenyewe mwanzo watu kama kwa Bongo kama alikuwa anakukataa hivi. Inakuwaje mambo ajiita Mwijaku huyu? Lakini taratibu tukaja tukakuelewa kwamba fine.
No, tulikuwa tunataka for the first time game iende to the next level. And leo hii watu wanajua nani anaitwa Cassypool. So it's hatuna personal, it's not personal bro. Hata ukiona Mondi mwambie sio personal. It's not personal nigga.
Kwani Diamond naye anachukulia personal sana.
No. You know, kuna dogo fulani ananiambia, ah, jamaa amechukua personal, mbona anachukulia, anaona anamchukulia poa. Nikasema this is game bro. By me talking about him pia anajulikana, anakuwa more kujulikana hata Kenya. So it's about game, sio personal bro.
So ili mtu umzungumzie nowadays kama cha wake inabidi yake kibunda cha shilingi ngapi?
Lazima unaweka maokoto. Siwezi kusema kwa sababu sitaki mahasidi au watu wenye roho ya husda wanichukulie, lakini ka ukijua nafanya maokoto kibao mwanangu, sipumui naokota.
Anaokota bana, kula upepo na la vizuri, niko na mtaji. Mbona fresh tu.
Okay.
Mbona mambo inasonga.
Sawa. Tajiri wa Tanzania Chief Goodlive.
Yeah.
Ndio sababu ya kufika Tanzania, si ndio?
Yes.
Kila kitu amehusika yeye, nauli, kila kitu.
Yes. Chief Goodlive, unajua watu wengi hawajajua. Sisi ndo tumekuja kuomba Chief Goodlive aende Kenya. Ni kwa sababu Chief Godlove, whether we like it or not, ako na umaarufu kubwa sana pale Kenya. Ana umaarufu, wanamfuata sana, vijana wanamfuata kwa sababu vijana wanataka kutengeneza mtaji. Vijana wana believe ya kwamba yeye ndio mtu ambaye anaweza kuwahamasisha ama anaweza kuwafundisha vile watapata mtaji. So sisi tumekuja ku ask for favor, kumuomba Chief Goodlive, tafadhali Chief, na unachanga unaona pale Mbeya kuna vijana more than 200 wamekanyaga huko, wamekuja na magari kutoka Kenya.
Kutoka Kenya.
Hey!
Wamepata Chief Goodlive.
Ah, bro, Chief Goodlive ana umaarufu kubwa sana Kenya, sijui kushinda hapa Tanzania. Na ndio maana tukasema kwamba vile ako na umaarufu yake, sisi tunahitaji umaarufu yake, na tunaomba, tumekuja kumuomba tuende naye wapi?
Kenya.
Kenya.
So ni nyinyi wa Kenya mnamtaka Chief Goodlive.
Bro, mnamchukulia poa hapa bro. Is big in Kenya bro. Chief Goodlive is big in Kenya more than anything.
Okay.
Yeah.
Jamaa mkwanja nao kweli kama anavyosema.
Anamkwanja bro, anamkwanja kwa sababu to be very honest, ukiona hata hoteli ambayo amesema tumwambie sita, akasema msifanye hivyo. Everything is Chief Goodlive. Sasa mbona tusisifie mtoto mdogo mwenye hela mingi?
Kawapeleka hoteli gani? 5 star au 6 star?
Hii 6 star bro, sisi hatuwezi kulala cha rais analala kwa 5 star bro. Wewe kichwa chako mbaya bana, cha rais William Samoei Ruto. Alafu sasa hapa nikikuja mimi chawa mama Samia Suluhu.
Sasa hivi ni chawa mama Kizimkazi.
Kizimkazi chawa mama Samia Suluhu.
Huyu jamaa anabadilika kutokana na mazingira, mjue huko ni chawa.
Bro, wacha nikwambie, tumesema tupeni mama mwezi moja, si tuwape rais wetu mwezi moja. Alafu mkitupea mama, mkikuja mchukue mama, tutakuwa tunawapiga nyinyi vita. Tunataka tubaki na mama. Mama akikuja Kenya tunatulia. Ona vile mnapendeza mwanangu. Pia tunataka kupendeza vile nyinyi mnapendeza.
Okay.
Kwa sababu watu wanampenda mama kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Tumeona miaka ambazo amechukua, amekuwa kwenye kiti, amefanyia Watanzania jambo ambao sisi tungetamani pia sisi tufanyiwe.
Okay.
So sisi tunataka tu mtu azimu mama. Mwezi moja tu.
Hatuazimi rais wetu.
Tunaomba tu tufanye exchange program.
Tumegoma, tutoi rais wetu.
Tupeni mama.
Sisi na mama damu damu, watoto wa mama Kizimkazi.
Nakwambia mama oya, Mama Samia oya.
Itabidi uende Kizimkazi ukapaone.
Lazima na mimi nimefurahia sana ukimwa, yani nataka mama akiona pale popote anaona jua ya kwamba tunakutambua sana, tunakupenda sisi wa Kenya. Tunakupenda sana. Na tunakupenda sana na tunakupenda kwa vile tunaona Watanzania mnapendeza, sisi tunataka kupendeza kwa sababu mko na mama nyinyi.
Okay. Tunanawiri, tuna furaha. Okay, sasa turudi kwa mwanao Chifu.
Yeah.
Anachinja.
Yes.
Ng'ombe ni wengi zaidi ya 400.
Yes.
Watu wale nyama wa enjoy.
Yes.
Huyu jamaa ana moyo wa kutoa kiasi gani kwa unavyomfahamu Chifu?
Chief ana moyo wa kutoa, alafu unajua tajiri yote lazima achinje bro. Hakuna tajiri ambaye achinji. Hata enzi za Biblia zilikuwanga kwamba lazima kila kitu ambao tajiri yote alikuwanga anachinja. So mtu yote mwenye anachukulia kuchinja kama kitu tofauti, huyo ni mtu maskini mwenye ana akili fupi. Mtu anapenda ufukara. So tajiri yote lazima achinje, ni jambo la kawaida kwa sababu unatengeneza mazingira ambao lazima ile ya kufundisha watu maadili, jinsi ya kutengeneza mtaji.
Okay.
Hela, cheda, ankara, mula.
Hela mkwanja. Umeweza Chief Goodlive akachita gari moja na msafara wa magari. Chief, vipi kuhusu ndinga kukupa?
Yes. Amekampa mdogo wangu Mashpul, akanunulia mdogo wangu Mashpul gari pale Kenya. Alimpa gari. Tumekuja na Mashpul, sijui yuko wapi. Wewe Mashpul! Sijui ako wapi, njoo.
Kule kule.
Unaona?
Kanunuliwa gari na Chief.
Kanunuliwa gari na chief mdogo wangu. And that's why yuko hapa hivi na anaweza kusimama na aseme kwa sababu ameona uzuri wa chief na ndio tumetoka naye kutoka kote huko Kenya kukuja naye hadi hapa ili tuweze kusawazisha hiyo event. Na tukitoka hapa tunaenda na Chief Kenya, muone vile anasepa na kijiji Kenya mzima. Nimekuwa nikiambia watu Chief kakununulia gari, sema.
Chief kaninunulia gari, nani amepinga kwanza?
Watu hawezi kukubali kama wewe umenunulia gari na Chief.
Nimenunuliwa gari kwanza, Benz. Nimenunuliwa gari kwanza, ni Chief mwenyewe alinipigia simu akaniambia mdogo wangu inakuwaje, kwa sababu muda mwingi mimi nilikuwa napenda kumfuatilia Chief, lakini ikatokea video nikamzungumzia. So kumzungumzia Chief akanitafuta akaniambia kwa ajili ya kunizungumzia na kukupa gari, nikasema uongo. Gari lilishuka Kenya na hiyo na gari, ananiambia Mash uko wapi? Kaniletea gari na kaniambia na kulipia ndege VIP first class, njoo twende homecoming ceremony yake Mbeya.
Hatari.
Nyinyi mnamkataa Chief, tutatoka na Chief twende naye Kenya.
Mkimkataa tuenda naye. Na nimemwambia Chief, twende Kenya uone jinsi watu wanakupenda, jinsi watu wanakuhitaji pale Kenya. Unajua nyinyi mnamuonaona Chief mnasema ati oh, anapindusha watu, anafanya nini? Sisi tunataka Chief aje Kenya afundishe watu kuhusu nini? Nguvu nini, jicho la tatu na nguvu za pesa, kwa sababu unajua lazima ukuwe na that eye ndio ujue venye unaishi kwenye ulimwengu. Sasa sisi tumekuja homecoming yake, tumsupport Chief, after that tunaenda naye home. Na benzi yangu imetulia, nitakuonyesha picha, nitakupa picha ya benzi yangu.
Sawa.
Baridi sana, mpya. Ukitaka lift ukija Kenya siku moja nitakupa lift.
Okay.
Sawa.
Chief ni kijana mzuri.
So nimekuhakikishia, nimekuthibitishia ya kwamba chifu
Kama Chief ametoa gari Kenya.
Kanipa gari.
kampa gari huyo dogo, na huyo dogo amekuja kwa sababu ya shughuli yake, na tunamuomba tutakuwa tunateremka naye pale Kenya.
Kwanza unajua amenipa hela ngapi ya kutembea nayo kwa mfuko?
Hapana.
Anipa $500,000.
Milioni
Hiyo sijui ni milioni ngapi kwa Kitanzania. Hizo ni za kutembea nazo kwa mfuko.
10 na I say Mwijaku wa Kenya, nataka tumalize na maswali machache, nisikuchoshe kuhusu jua.
Yes. Yes.
Mwijaku wa Tanzania ni shabiki wa Harmonize.
Yeah.
Mwijaku wa Kenya ni shabiki wa nani?
Kawaida mimi ni shabiki siku zote wa Alikiba.
Kwa sababu mmekuja hapa Mwijaku akamwambia no.
No, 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 no. Bro, mimi Alikiba tumemeet naye one on one tukiwa Kenya. Sio hivyo. Alikiba mimi nimemuona one on one. Not once, not twice. Uliza Eric One Wash atakwambia. Unampata? So ni mtu ambao tumekuwa naye na ukaribu na mimi ni shabiki wake. Sisemi mimi sio shabiki ya wasanii wengine. Nimekuambia wasanii wangu wakina Wise TZ, ule mshabiki, mimi ni shabiki yake. Niko na Mario shabiki yake. Wasafi mimi ni shabiki wao. So wa mwenye tume encounter naye one on one ni Alikiba, bro.
Okay.
So I just have to get like kusalute Alikiba. Alafu unajua Tanzania, I mean Kenya tuko na wasanii ambao mimi nimewakuza. Kuna mmoja anaitwa Eda Ayon. Ndio huyo Mwijaku from another mother pale. Njoo babu tupi.